Laisa yakhlu almar'u min dhiddin wa in hawala al'uzlata fi ra'si aljabal. Sheikh anasema laisa yakhlu almar'u, haepukani mtu, laisa yakhlu almar'u, haepukani mtu, min dhiddin, kutokana na kasoro. Haepukani mtu kutokana na kasoro. Laisa yakhlu almar'u, hakuwa ni mwenye kukosa mtu nini? Kasoro. Min dhiddin, dhiddi ni kasoro. Wa in hawala aluzla, hata kama atajaribu. Nilishafasiri neno hawala mara nyingi, nikasema hawala maana yake nini? Hawala yuhawilu, muhawala nini? Kujaribu. Mtu akikwambia hawil hawil hawil, maana yake jaribu jaribu. Umeona, hawil jaribu. Muhawala ni kule kujaribu, unaitwa muhawalatan. Kwa hiyo shekhe anasema laisa yakhlu almar'u, hakosi mtu, min dhiddin, mapungufu. Mtu hakosi mapungufu kwa watu, katika vinywa vya watu ukose mapungufu. Wa in hawala aluzla, hata kama atajaribu kujitenga, hata kama atajaribu kujitenga, tena si kujitenga tu, fi ra'sil jabal, juu ya nini? Ya jabali. Akaamua kwenda kuishi juu ya jabali, pia atasema, pia atasema jamaa kanajiona kale, kanenda kuishi kule juu ya mlima kule. Kwa hiyo hukosi mapungufu katika vinywa vya watu. Laisa yakhlu almar'u min dhiddin, hakosi mtu mapungufu. Wa in hawala aluzla, hata kama atajaribu kujitenga, fi rasi aljabal, katika nini? Kilele cha nini? Rasi ni juu ya jabali. Kwa hiyo akiamua kwenda kukaa juu ya jabali, bado haitakuwa ni sababu ya yeye kukosa nini? Ha? Kusemwa. Hilo pia litakuwa ni tatizo kwa watu. Huyo mtu hasalimiki, hata ufanye nini shekhe, usalimiki. Kuna visa vidogo vidogo vinatolewa mifano kwamba kuna mzee mmoja alikuwa na mtoto wake wanasafiri, walikuwa wamepanda punda. Sasa wakapita kwenye kijiji, wale wanakijiji wakasema, watu hawana huruma hawa. Yaani watu wawili, baba na mtoto, wanashirikiana kumpanda punda, si mtamua. Yule baba akasikia ile maneno, akamwambia mtoto wangu, wewe panda, mimi natembea. Lengo tuwaridhishe watu. Fika sehemu nyingine watasema, watoto hawana adabu, baba anatembea mtoto kapanda. Baba mtoto, teremka, mimi nipande. Nikamwambia ni hivyo hivyo, wazazi wa sasa hawana nini? Hawana huruma. Yaani watoto wanatembea alafu mzee yuko juu. Baadaye babu yule akasema tuteremke, yaani yule punda tumkokote tu. Pia likawa ni tatizo pia kwa watu. Baadaye, baada ya kupita katika kijiji, walipoambiwa ninyi hamna akili, mnatoka majasho alafu mko na punda mnamkokota, nyinyi mna akili kweli? Ikabidi baba yule amwambie mtoto wake tupande. Ridha nnasi ghayatun la tudrak, kuwaridhisha watu ni kikomo ambacho huwezi kukifikia hata siku moja. Mwambie mwanangu tupande kipando chetu twende zetu basi. Kwa hiyo hata ujaribu kwamba niende hivi watoto na hilo haliwezekani. Maneno ya watu yako pale pale. Yaani wewe chukulia mfano, wewe unasimamisha ibada ya swala, Lakini kuna watu watakusema kwa sababu ya kuswali. Jamaa kananikeraga kila siku fanya Allah kwa swali swali na nini, wakati wewe waswali mwenyewe tu wala humkeri, lakini la muuma hilo pia. Kwa hiyo Sheikh anasema mtu hakosi mapungufu hata kama atakwenda kuishi juu ya nini, ya jabali. Sheikh, utasemwa tu. Wewe kila unapokaa ujue kabisa mimi kuna pala mnasemwa, ila ukae ukilijua. Umeona? Sheikh akasema hii bwana, alhamdulillah mimi sina ubaya na mtu, ni watu mimi alhamdulillah wananipenda watu. Ndio kitu hakuna Sheikh. Inawezekana huyo huyo anayekuzungumzisha hivi akiingia tu hivi, Swahili wasema anakunja mkia, anaanza kukushambulia. Naam. Sheikh anasema mil anin namami, jitenge na mtu mbea. Mil anin namami, jitenge na mtu mbea. Mala ya milu, amri yake ni mil, kama vile qala yaqul, amri yake ni qul, ile herufi ya ili inaondoka. Kwa hiyo asema mil anin namami, jitenge na mtu mbea. Wahajuruhu, tena si kujitenga tu, mhame. Wahajuruhu, mhame. Kwa nini asema fama balagha almakruha? Kwa sababu hakuyafikia yale yanayochukiza. Fama balagha, hakuyafikisha, hakuyafikisha, sio hakuyafikia. Balagha ni kufikisha, balagha ni kufika. Fama balagha almakruha, hakuyafikisha yale yanayochukiza huyu mbea, illa man nakal, isipokuwa huyu huyu ndiye atakayehamisha maneno yako. Fama balagha almakruha, hajayafikisha yale yanayochukiza, illa man nakal, isipokuwa yule aliyekuletea habari. Wanasema man namma ilaika namma alaika, yule atakayekuletea umbea basi pia atachukua ya kwako atayarudisha kule. Kwa hiyo kuwa makini ukiletewa umbea. Jamaa yule anasema wewe ni andunje, wewe ni hivi, ukasema kaniambia hivyo, subiri, yule sidhani kama itafika jioni. Yule anachukua maneno anapeleka, bwana jamaa akasema kwamba haifiki jioni, kuna jambo atakufanyia. Huyu anaitwa Namami, huyu anaitwa Namami. Yeye amekuja kama vile anakupa nasaha vile. Jamaa yule, wala jamaa mbaya yule, anakuchukia yule, kama anakupa nasaha hivi, kumbe anasikiliza tu takachosema. Kama ndege vile kupeleka habari. Ndio Sheikh asema fama balagha almakruha. Sasa huyu mbea huyu hajayafikisha yale maneno yako yale yanayochukiza, na wewe umetoa maneno yale, illa man naqala, huyu huyu aliyekuletea habari, huyu huyu ndiye aliyepeleka kule yalikotoka. Fama balagha almakruha, hajayafikisha haya maneno yako yanayochukiza, illa man naqal, isipokuwa yule aliyekuletea umbea, huyu huyu ndiye atakayerudisha. Man namma ilaika namma alaika, anayekuletea umbea atanukuu kutoka kwako, atarudisha kule. Kwa hiyo kuwa makini, ukiletewa umbea usiwe ni rajulun indahu jaja, yani maneno mengi. Tulia kidogo shekhe, tulia, punguza hasira zako basi. Lakini ukijifanya na wewe ni moto, inawezekana ni mtego, ukajikuta unaingia katika mizozo. Naam. Kisha shekhe anasema Dari jara sui bisabri wa illam tajid sabran fama ahla nuqal. Sheikh anasema dari jara sui, jitenge na jirani mbaya. Dari jara asui, jitenge na jirani mbaya. Siku nini mfano dari ni ile kuamiliana naye. Dari jara sui, amiliana na jirani mbaya, biswabri. Kwa nini? Kwa upole. Amiliana dari jara sui, amiliana mulatafa, anasema mudahana pia, yani ule kuishi naye, kuamiliana naye jirani mbaya, bisabri. Kwa nini? Kwa uvumilivu. Kwa uvumilivu, amiliana naye kwa uvumilivu. Wa illam tajid, kama sasa haujapata hiyo subra, hiyo subra sasa imejaa kikombe, umeshindwa kuvumilia, yani Waswahili wasema limekufika hapa kwenye koo, umeshindwa kuvumilia shekhe. Wa illam tajid, na ikiwa haujapata sabran, uvumilivu, umeshindwa kupata ile namna sasa ya kuhimili, fama ahla nuqal, basi jambo bora ni kuhama. Fama ahla an-nuqal, jambo bora nini? Ni kuhama. Mhame tu. Kama unapangisha pahala, basi hama, tafuta pahala pengine uende. Idfa billati hiya ahsanu sayyi'ata. Kwa hiyo ukiwa na jirani mbaya, shekhe asema mvumilie kwanza, umeshindwa mhame. Na hili linahitajika mno katika nyumba za kupanga. Bora ukaishi kijijini chumba kimoja, unapika hapo hapo unalala hapo, bora hilo. Kuna mtu mmoja anasema, wewe chumba kimoja hapo hapo umekuwa jiko la gesi, kila kitu hapo hapo wewe. Yaani ukiamka umeamkia jikoni, ukilala
To na baiskeli pale
Nasallallahu salama Sheikh.
Amin.
Yaani ndio kila kitu yani. Unaishi store kwa lugha fupi yani.
Bongo bahati mbaya.
Sasa bora maisha hayo kuliko pahala labda katika nyumba wapangisha, lakini kelele, nyumba ina wahuni, nyumba ina wanawake wahovyo. Hapo shekhe, bora uhame tu. Ukiwa hujapata huko, jirani yako huko anakusema. Maana wajua nyumba za kupanga ziko na wasema ziko na vitimbwi na ziko na mitego. Yaani mwanamke wa chumba hiki anataka kujua jirani yake amepika nini na atakula nini, anataka kujua hivyo. Kwa hiyo sasa, kama shekhe wewe ni ustazi tu, kusubiria sadaka ndio ukale, huyo mke shekhe hapo si kama ataishi, maana maneno hatoyaweza. Inawezekana toba yeye ni mke ambaye mashallah yuko na dini, lakini mazingira ambayo yuko, wajua uvumilivu na mwisho. Kuna muda kumwambia mume wangu, tuhame, kama huwezi nipe talaka yangu. Sasa wewe shekhe, kazi yako ni kutangaza kalima tu tauhidi na nini, huna kazi shekhe.
Ndio maana Sheikh atuambia waksib alfalsa, tafuta nini? Pesa. Basi. Na yule mvivu mshajihishe akatafute pesa. Hii da'wa haiendi kama huna pesa. Ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijara tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum. Kwanza mali, bi amwalikum, kwanza nini? Mali. Kama huna mali shekhe, dini haiendi. Maustazi omba omba, waumini omba omba, hii dini itakwendaje sasa? Tufanyeni kazi, tufanye kazi. Kwa hiyo usianze kwamba una haraka ya kwenda kuoa huna kazi. Hii tabia acha. Sije baadaye unakuja kuanza kutiatia huruma hapa karibu. Vipi? Unajua bwana nyumbani kule shehe. Leo nyumbani hakuendeki leo. Twalibu bwana niunge basi japo buku hapo nikapate nusu ya unga. Yaani hiyo ni unga, hajajua mboga. Kwa hiyo inantabihi ya jamaa. Unaona? Kwa hiyo mimi yani nyumba za kupanga shekhe, bora ukaishi kijijini. Hata kama hakuna mtandao, hakuna umeme, hakuna barabara, bora. Lakini humu utahangaika, utahangaika shekhe. Yaani hata usiku watu wamelala ila wanakusema. Na utakuwa unasikia kwa sababu nyumba zenyewe hazina sivoni. Mtu mwenye chumba kingine uko anakusema wewe na mkeo. Na unasikia kabisa hapo nasema hapo. Hiyo nasallallahu salam.
Hauna mpaka lini?
Naam. Tushamaliza nukta hiyo. Nukta ya mwisho katika darasa yetu, Sheikh asema janibi sultana, janibi as-sultana. Jitenge na kiongozi, jitenge na kiongozi. Wahdhar batshahu, naogopea ule ukali wake, zile tabu zake. Wahdhar, ogopea batshahu, zile tabu zake. La tuanid, usiwe mkaidi. La tuanid, usiwe mkaidi. Man idha qala, kwa yule kiongozi pale atakapokuambia if'al, fanya. La tuanid, usiwe mkaidi. Hii ni tambihi kwa wanafunzi. Sheikh asema la tuanid man idha qala fa'al, usiwe mkaidi pale atakaposema fanya. Maelezo haya ndio tutapata majibu ya hapo juu. Janibi sultana wahdhar batshahu, muogope kiongozi, ogopa zile tabu zake. Akikwambia fanya, fanya. Sasa utamfanya nini? Humwezi, humwezi. Yaani hata kama ni mjumbe labda mfano wa majumba 10, ingekuwa labda kuna mjumbe wa majumba mawili ndio amekuamrisha jambo, fanya nini wewe mzee wewe? Kutembea kwenyewe uwezi. Ana uwezo wa kufanya kitu yule, ni kiongozi. Usiwe mkaidi pale anapokuambia fanya. Lakini pia tukija katika mazingira yetu, kwa wanafunzi na viongozi, kiongozi akikwambia fanya, fanya, usimtafute ubaya. Unajua sisi binadamu tulivyo, tuna tabia nitamuonyesha. Raia anasema wewe utamfanya nini wewe? Sasa kiongozi anataka kuonyesha kwamba mimi nitakufanya hiki, na atakufanya kweli.
Kwa hiyo muhimu ni kuwa wewe unapokuwa pahala kuna uongozi wake, kun mutaadiban, una nini? Na adabu basi. Lakini la wewe fagia hapo, sifagii, fagia sifagii, labda aje mama yako kwa ajifagia hapo, ila mimi sifagii. Mtu anatoa majibu yake. Sasa kiongozi akitazama, mimi nitakufanyia shughuli tu. Sasa muda mwingine mtu anamkuta makubwa makubwa makubwa. Kwa shekhe hapa anatupa tahadhari, janibi sultana wahdhar batshahu. Na maeneo kama haya ambayo tuko wanafunzi tuko wengi, yani viongozi wanakutana vitu vingi sana, si ndivyo? Mara shekhe amekatiwa yebo yebo, mara shekhe kafanyiwa hiki, mara kafanyiwa hiki, eh? Haya yote ni wanafunzi wenyewe. Kuna chuo kimoja ambacho tulikuwa tunasoma, yule mwalimu alikuwa anapiga kung fu. Kwa hiyo mkienda kusoma muda mwingine amekupiga mama amechezea ngumi. Alafu alikuwa mkali kweli kweli. Lakini baadaye kwenye kile chuo pale kilikuwa wanafunzi wengi sana, wengi mno. Pakatengenezwa kundi linaitwa kundi la uamsho. Kundi la uamsho. Kundi hilo ni kwa ajili ya kufanya maangamizi tu. Jambo la kwanza, watu wakaenda katika chemba hii, chemba hii ya uchafu, chukua ndoo, watu wakachota mavi yale, wakaenda katika nyumba ya shekhe, chumbani kwake kumwaga, kuanzia kwenye godoro, chumba kizima. Alafu anamwambia hadhihi muqaddima, yani huu ni utangulizi kabisa. Shekhe nyumba anashangaa, nyumba umeme ule umenyofolewa, kila kiwashi mtazi wake, yani nyaya zimetolewa. Akiwekewa chakula pale, akija, yani chakula mfano ni mchana, kimepikwa chakula cha shekhe kimepelekwa nyumbani kwake. Shekhe yuko msikitini anaswali. Kitendo cha mpishi kuingia na kutoka, chakula kishaliwa na watu wameweka nyasi kwenye lile bakuli. Shekhe akianika nguo zimekwenda, hakika viatu vimekwenda, mabegi yamekwenda, pesa zimekwenda. Shekhe akaona hapa hapana. Yule shekhe alikuwa ni jeshi. Sasa yeye ameona kwamba nyinyi mtanifanyia huko. Sasa tukija darasani anavyowafinya watu analipizia yale ya kule. Shekhe kichapo kichapo kichapo. Tena sasa pale pana yule mudiri. Mudiri yule alisafiri, alikuwa yuko safarini. Yule mwalimu akaenda kumtafuta msaidizi rafiki yake, akamwambia njoo nisaidie pale chuoni. Akaja mtu bonge la jitu. Njoo nimsome. Ukisoma sasa kwanza anakuminya kwenye mbavu. Kuminya hivi. Minya. Yaani mpaka hata kupumua uwezi. Shekhe, watu walichezea kichapo, watu walipigika, watu walipigika. Kuna mwingine alichukuliwa akapigwa kwenye bao. Bao ni kama hili hapa, pigwa, damu zikatoka. Mwingine akafanya viti. Shekhe, ilikuwa ni vurugu. Baadaye yule mudiri aliporudi akaja kuelezewa yaliyokuwepo pale, chuo kimevurugika na nini. Na pale kundi lile la wale wanafunzi, baadhi yao wengi walikuwa wanatoka Zanzibar. Sio maana nawasema vibaya watu wa ila wengi walikuwa wanatoka, na wao ndio walioleta ili jina la Uamsho. Walikuwa watu wametengeneza mabomba, halafu ndani wametia chuma.
Yule mwalimu akienda katika ile sakani yao anatupiwa chuma, mara kimepita, mara kimepita, anatafuta njia, anakimbia, hafiki kule. Ile sakani ya wale wanaojiita muamsho wale wameing'oa taa, halafu wameizibaziba madirisha yale. Yaani ukiingia kama unaingia kwenye shimo unakiza. Sasa mwalimu akiingia pale anakutana na chuma, anarushiwa chuma, jiwe, anatafuta njia. Na sakani moja ilikuwa inabeba wanafunzi wasiopungua nadhani kama 100 hivi, sakani moja. Baadaye yule mhubiri alipokuja, baada ya kuelezewa kwamba hasa sakani inayoleta vurugu ni ile ya kule, akasema kuanzia leo wote wanaolala sakani ile wachukue mabegi yao kwao. Shekhe, walifukuzwa watu wasiopungua 100, wakaenda makwao, wakaenda makwao, aliyehusika asiyehusika. Sasa sisi ilikuwa kidogo ni wadogo wadogo, tulikuwa na kijisakani chetu cha madogo kidogo, si ndio tukasalimika. Ama wale wakubwa wote waambia haya fantashi, watu wakarudi makwao. Kwa hiyo yani unapotaka kumenyana na mtu wa juu kidogo ni matatizo. Umeelewana? Baadaye wale wote waliondoka. Licha ya kule mwalimu naye hakukaa sana muda mrefu, kwa sababu hii sakani ya watoto nayo ilikuwa imeathirika na hii sakani pia. Kwa hiyo kana wao pia wanamchukia yule mwalimu. Baada ya wale wakubwa kuondoka, ikabidi sasa hii sakani ya hawa madogo waanze kuvunja taa za shule nzima, shule nzima, kuanzia taa za msikitini, taa za sakani, taa za matwam, kwa nyumba za walimu, sijui wapi, taa za mlinzi. Hawa walinzi wenyewe hawaoni, wanasinzia kweli kweli. Baadaye yule shekhe akaja akasema, kwani tatizo nini hizi vurugu zote? Ndio wanafunzi wale baadhi yao wakamwambia shekhe, tatizo ni mwalimu. Mwalimu ni mtu wa kumfua, anapiga sana. Kidogo alipoondolewa kwa ni afadhali, alhamdulillah. Kwa hiyo shekhe hapa anatuambia usiwe ni mtu mwenye inadi pale unapoambiwa na kiongozi fanya, la tuanid man idha qala faal. Usiwe na inadi pale unapoambiwa fanya. Naktafi huna wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Tuendelee.
Endelea sasa, tumaliza huu.
Ndio tushatuacha mkono.